Bana, tuna ruhusa ya kumkamata mwanao Chinasa Benson kwa maswali kadhaa kituo cha polisi. Maswali gani hayo mnataka kumuuliza? Tuna ushahidi kuwa mwanao alijihusisha juu ya mauaji ya Mr. Marcus na tupo hapa kumchukua akajibu vizuri mashtaka yake. Hakuna mtu anachukuliwa hapa. Chinasa, nenda chumbani kwako jifungie, hakuna wa kukuchukua. Polisi wakaingia ndani kibabe. Mama alijaribu kweli kumsaidia mwanaye ila hakufanikiwa maskini. Wakamchukua Chinasa pale. Wamemwacha mama na majonzi mazito sana, anaumia peke yake. Nyie, mtoto anauma jamani. Huku Leila karudi nyumbani, ila mama yake akawa anamtolea jicho la hasira ile kinoma yani. Polisi walikuja nyumbani na wamenieleza kila kitu kuhusu wewe na Mr. Marcus. Nyinyi mlikuwa wapenzi, sikuwaamini wao mpaka nilipokuja chumbani kwako na kukuta hichi, ndipo hapo nikaamini. Mama, naweza kukuelezea kuhusu nini? Mwalimu wako mwenyewe. Mama akamuuliza, je, mlishamalizana yani kulala pamoja? Leila akasema hapana, Mr. Marcus aliambulia busu la mara moja tu kutoka kwake, lakini hakufaidi vilivyobaki, na kama angekuwa amekugusa ningemuua tena kwenye kaburi lake. Huyo ni mama na anampenda sana mwanaye, hawana budi ila kuliwazana tu hapo. Lakini akamwambia atakwenda kukaa na baba yake kuanzia kesho, yeye hamuwezi tena. Leila alijitahidi sana kukataa na kusema atabadili tabia yake, ila mama akamwambia ndo kashaamua hivyo, atakwenda kukaa na baba yake. Huku Chinasa anahojiwa na kaletewa mwalimu wake wa shuleni kabisa ili asiwe na uoga sana. Mzee anamwambia kama ungefunguka ukweli wote tangu siku ya kwanza haya yasingetokea. Chinasa akashangaa, wewe hayo umejuaje? Nani kakwambia haya yote? Hili lipo wazi, inajulikana mpaka marafiki zako walipokwenda kuutelekeza mwili wa Mr. Marcus kwenye gari ili kuficha maovu yao. Kwa hiyo hao polisi watakwenda kunifanyia nini hasa? Hawatakuwa na tatizo endapo wewe utafunguka ukweli wote. Lakini mbona hayo ndo ya ukweli? Au kuna nini hasa mkijui? Mr. Marcus yakufa kwa kupigwa kichwani tu peke yake. Yale majeraha yasingeweza kumuua, angezima tu na baadaye aamke. Madaktari walifanya uchunguzi kwenye mwili wa Mr. Marcus na kugundua ya kwamba Mr. Marcus alipewa sumu dakika chache kabla ya kifo chake. Inamaanisha kuna mtu alijaribu kumuua kwa kumpa sumu. Polisi wanataka kumjua huyo mtu aliyemtilia sumu Mr. Marcus ili wamchukulie hatua. Je, unamjua? Chinasa hii ilimshtua sana. Kwa hiyo kumbe kuna mtu aliyempa Mr. Marcus sumu, lakini ni nani na alifanya hivyo kwa sababu gani? Huko nyumbani Leila katoroka, haijulikani kaenda wapi. Wazazi ndo wapo wanamuita, lakini bila majibu. Kawaachia tu ujumbe kisha akaondoka. Wazazi wakachanganyikiwa pale. Huku shuleni wamekutana ili wafanye kama walivyokuwa wamekubaliana. Leila akawa kakosekana kwenye kundi pale, wapo wanaulizana tu. Isaac naye akaja. Inasemekana kuna wanafunzi walikuwa wanahojiwa na Mr. Obas pamoja na maafisa wa polisi. Shelewa akasema hata Chinasa haonekani na haijulikani halipo. Vichwa vikazidi kuwauma pale. Isaac akawaambia kuna mmoja kati yao kawasaliti, yani kuna mtu si mwana kabisa.